Habari za wakati huu kokote ulipo mtazamaji wa Makame TV. Hii ni M Sport ambayo inaitwa kwenu na mimi Makame Ali Makame Bekisiki, ambaye nakuletea taarifa zote za michezo kutokea hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kutoka hapa Makame TV. Na leo katika M Sport tupo na taarifa ya sakata la Feisal Feitoto. Inasema kuwa kiungo huyo Feisal yupo nyumbani Zanzibar na kuanzia sasa mpaka msimu huu wa mwaka 2022 mwaka 2023 utakapomalizika atafanya programu zote za mazoezi na timu yake ya zamani ya JKU. Feisal hatocheza mpira wa ligi rasmi kwenye timu yoyote hadi msimu huu, akimsubiria meneja wake arudi Ufaransa na Uturuki alipozifata linki za timu mbili tofauti ambazo zimeonyesha nia ya kumhitaji kiungo huyo Feisal. Na kama meneja wake atafika sehemu nzuri ya makubaliano na timu moja katika hizo nchi mbili tofauti alizoenda, atatimkia huko. Kutokana na maamuzi ya kamati ya hadhi ya wachezaji TFF juu ya sakata la Yanga na Feisal, bado ni mchezaji wa Yanga kimkataba mpaka ifikiapo Mei 30 mwaka 2024. Lakini kiungo huyo Feisal amegoma kurudi kambini akiamini hakuna haki kwenye maamuzi yale. Anafahamu amefata vipengele vyote vya kuvunja mkataba. Na kufikia hapo ndio mwisho wa M Sport kutoka hapa Makame TV, na mimi nilokuletea taarifa hii ya michezo ni Makame Ali Makame Beki Siki. Katika mtandao wangu wa kijamii napatikana kama Makame_Ali05 kwa upande wa Instagram. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na pia usisahau kuwasha alama ya kengele katika akaunti yetu ya Makame TV ili kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutokea hapa Makame TV.